Yes, tuko Kimara Korogwe, tumekuja kuonana na familia ya marehemu mwigizaji wa Bongo Movie ambaye alikuwa akiishi Marekani, Chris Lubango, ambaye alifariki tarehe 4 mwezi wa 8 2023 na kuzikwa leo tarehe 9 mwezi wa 10 2023 hapa jijini Dar es Salaam. Kaka Peter Lubango, heshima yako.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naendeleaje?
Mungu ni mwema.
Poleni sana.
Asante, asante, nashukuru sana. Ndio.
Watanzania wangetamani kujua Chris Lubango na Peter Lubango ni watu ambao wakoje?
Chris Lubango ni kakaangu. Ni kakaangu kabisa tumbo moja, ambaye katikati yetu kuna mtu mmoja. Ya, kwa hiyo ni kakaangu kabisa wa kuzaliwa.
Pole sana, lakini pole kwa Watanzania wote kwa sababu wamepoteza mtu muhimu katika tasnia, na tunatamani kujua chanzo cha kifo cha marehemu ilikuwa ni nini hasa.
Chanzo ni alipata ajali, ilikuwa ni ajali ya gari ambayo ilimtokea akiwa barabarani. Kwa hiyo inauma kidogo, lakini ndio hivyo, imeshatokea, hamna jinsi, ila chanzo ni ajali ndio.
Marehemu ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wawili.
Okay. Imechukua muda mrefu sana marehemu tokea alipofariki, alipopata huo mauti mpaka kufika siku ya leo ya kuzikwa. Kipi kilifanya hadi maziko yakawa yamechukua muda mrefu namna hii?
Ilikuwa ni process kwa sababu ukumbuke amefia mbali kidogo, Marekani ni mbali. Sasa ukilinganisha masuala ya kusafirisha mwili, kazi ilikuwa ngumu. Lakini pia tunawashukuru Watanzania ambao walitusaidia kwa aina moja za nyingine kwa njia ya michango. Amechanga michango mingi sana ambayo ilisaidia kumpelekea kuweza kusafirishwa. Lakini kikubwa ilikuwa ni process. Kama unavyojua lazima vibali viwepo vya kusafirisha mwili. Kwa mambo yalikuwa mengi sana, ina maana tulisubiri kabisa kwa muda mrefu. So ila baada ya vibali kukamilika aliweza kusafirishwa na akaletwa, ndio maana hata mazishi tumeyafanya leo. Yeah.
Marehemu ameletwa na leo tumeona wamesema hadi familia yake, mkewe na watoto wake wawili wako hapa Tanzania. Familia yake ilikuwa inaishi huku au wote wanaishi Marekani, lakini walikuja katika sakata la kuja kumsindikiza baba kwenye safari yake ya milele.
Kwanza ili niliweke sawa, nafikiri nishaliongea sana kwenye interview nyingi, ni kwamba sio kwamba alikuwa anaishi Marekani, hapana, au hata mimi sio kwamba naishi Marekani, hapana, ila Marekani ni makazi tu, watu wengine tumeenda kwa sababu ya shule, kikazi hivyo yani. Kwa hiyo nyumbani ni hapa, tunakuwa tunaenda mara moja tunarudi. Kwa hiyo hiyo niiweke sawa, lakini pia kama nilivyokuambia mwanzoni, alikuwa na mke na watoto, na ndo hapa tulipo sasa hivi. Sasa huko ilikuwa ni sehemu tu ya utafutaji, kama unavyojua maisha, tena muda mwingine lazima utafute.
Okay. Kwa upande wa tasnia ya Bongo Movie, kuna namna mmepata support yoyote tokea marehemu apatwe na umauti?
Sio support kama support, lakini pole zilikuwa nyingi. Hata kwenye Instagram yangu DM watu wengi walituma pole, ukizingatia ni mtu mkubwa tayari ambaye alikuwa shafanya movie nyingi, ameshuti na kina Irene Uwoya, ameshuti na kina Dr. Almaz kama unavyoona. So ni movie kibao ambazo alikuwa ashazifanya. Kwa hiyo katika respect ile, baadhi ya watu wametuma pole nyingi sana DM, lakini kwa kuwa leo ni Jumatatu kama unavyojua na tulilazimika kufanya hivyo siku ya leo, hawakuweza kupata nafasi ya kuja kuzika wengi wao. Umeona, mpaka tulipokuwa makaburini baadhi yao walikuwa wanatuma message za pole, bwana hatukuweza kufika, vitu kama hivyo. So walitoa support, pole pia ni support kubwa, lakini baadhi yao pia wameweka michango ya kuweza kusafirisha mwili kufika hapa.
Okay. Inawezekana marehemu kaacha filamu ambayo labda haijatoka.
Of course ipo moja ambayo haikuchezwa chini ya kampuni yake, ilikuwa chini ya kampuni nyingine ambayo aliitwa tu kama mwandishi na mwigizaji. Nafikiri bado haijatoka, ila ipo kabisa, ambayo ni nzuri sana.
Marehemu ana rekodi ya kumsaidia moja ya madirekta wakubwa sana wa Bongo Movie hapa nchini. Majagi alisaidiwa na Chris Lubango. Majagi mwenyewe amekiri hilo, sio mara moja wala mara mbili. Kuna namna labda Majagi kaishia kuapproach na kutaka kufanya movie ambayo itakuwa inaelezea maisha ya Chris Lubango.
Ni kwake sasa, kwa sababu Kama mtu amekutabiria kitu na ukaja kuwa mtu mkubwa, kama alivyosema mwenyewe Chris ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwambia kwamba atakuja kuwa director mkubwa. Sasa na amefikia kuwa director mkubwa, wote tunamjua Majagi sasa hivi nchini amekuwa mtu mkubwa. So akiweza ku appreciate kwa njia hiyo kwamba kuandaa labda filamu ambayo itakuwa ni shukrani kwa Chris, itakuwa ni jambo la heri pia, tutashukuru sana.
Kwa upande wa Peter Lubango, kipi ambacho hatokisahau maishani mwake kutoka kwa Chris Lubango ndugu yake?
Yaani sio kwamba ni kimoja, yani tukianza kutaja hapa ni vingi sana. Yaani ni vingi sana. Yaani sidhani kama naanza wapi afu naishia wapi. Umeona alikuwa mengi, mstaarabu sana. Kwa kifupi tuachie hapo, nisiongee, ni mengi yani. Kwa hiyo nikianza kutaja hapa tunaweza tukakesha. Ila kwa kifupi alikuwa ni mengi sana. Ni mtu fulani ambaye kama nilivyoongea mara ya kwanza huwezi kumlinganisha na watu wa kawaida. Ni mtu ambaye alikuwa na akili nyingi, mtu mwenye mawazo mengi, mtu ambaye yani angekuwa tegemezi la taifa baadaye. Ila tu kutokana na mipango ya Mungu basi imetokea hivyo.
Okay.
So yeah.
Mlikuwa mnafanikiwa kusali kanisa moja labda nyote?
Hapana. Hapana, yeye alikuwa na Sali Mormon ambako tumemsindikiza leo, ila mimi ni mwanaifata, mimi nasali Ifata Ministry.
Okay.
Yeah. Na filamu ambayo ni kubwa na imeenda, amehusika pia Irene Uwoya, Dr. Almasi ambayo inaitwa Kinje. So ukiangalia, ukisearch popote Google wapi, ukiandika Kinje itakuja na ni filamu nzuri sana. Yeah.
Basi si tukushukuru, lakini pia tutoe pole kwa familia nzima katika hichi ambacho kimewakuta, na Mungu awajalie kuwa nguvu katika kipindi hichi kigumu kwa kwenu.
Asante, shukran. Asante pia na nyie. Asante kwa kuja, nawashukuru pia, asanteni.
Na shemeji mke wa marehemu Chris Lubango, tunataka kumuuliza maswali mawili tu au matatu juu ya maisha ya marehemu Chris. Shemeji, habari yako?
Sasa safi.
Pole sana.
Nashukuru.
Nadhani unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini tungeomba kujua tu mawili matatu kutoka kwako. Umebaki na watoto wawili wa kaka Chris, ndio?
Ndio.
Okay. Unajihisi kwa sasa upo katika muda gani tokea uachwe na mumeo labda?
Ni wakati mgumu kuondokewa na kiongozi wa familia, baba wa familia, ni ngumu kuielezea ya kwa kweli.
Tunajua alikuwa anafanya kazi zake nje ya nchi and then anakuja hapa ndio nyumbani kama alivyosema ndugu yake Peter Lubango. Mlikuwa mnaishi naye huko alafu mnakuja au ulikuwa huko hapa?
Hapana, mi naishi hapa na familia na watoto, yeye anaenda huko, anafanya kazi, anarudi hapa nyumbani. Ndio.
Kwa muda ambao umekuwa na Chris, alikuwa ni mtu gani kwa upande wako?
Ni mcheshi, ni mtu wa kujichanganya, hajali yeye ni mtu wa hadhi gani, yeye kila mtu ni mtu wake, ni mtu wa watu. Ndio.
Okay, si tusikuchoshe sana. Tumeshukuru kwa machache ambayo tumepata kutoka kwako. Kikubwa tukuombe tu uwe na nguvu, umuombe sana Mwenyezi Mungu. Ni ngumu kuvumilika, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo safari ni ya kwetu sote. Utaona kwa sasa wakati ni mgumu, lakini ukimweka Mwenyezi Mungu naamini utakuwa na nguvu na maisha mengine yatasonga.
Asanteni sana, karibu.